Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Karibu sana. Hii ni Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman na kukaribisha sana studio siku ya leo, na hapa tumepata wageni kutoka katika mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi, ambapo wako hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia msiba mkubwa ambao umetupata kama taifa kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rais wetu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Ni yapi ambayo yalijiri katika uongozi wake katika kuchagiza maendeleo ya wanawake, upatikanaji wa haki za wanawake? Basi hayo yote tutaweza kuyasikia kutoka kwa wakina mama wa nguvu kabisa, wanaharakati mahiri, dada zangu, mama zangu ambao leo wameungana nami hapa studio zetu za Wanawake Live. Karibu sana, na moja kwa moja mimi niwakaribishe ili sasa bila kupoteza wakati tuweze kusikia kutoka kwao. Jamani, poleni sana na msiba na tupole wote kwa sababu na mimi ni Mtanzania pia. Ehe, tukianza hapo kwa dada Benadeta, hebu tuambie ni kwa namna gani umeguswa na msiba huu, tukiendelea na wengine wote ambao tumefika hapa kwa kuwawakilisha wanawake wengi ambao wako nyuma yetu kama mtandao wa wanawake na katiba, uchaguzi na uongozi.
Asante sana mtangazaji dada Joyce Kiria, tunashukuru sana kwa kutupa hii nafasi. Kama ulivyotutambulisha, sisi ni kina mama wachache tuliokuja hapa kama wawakilishi wa mtandao mkubwa kabisa wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Huu mtandao wetu umesambaa Tanzania nzima. Ni mtandao wa mashirika ya kina mama ambao wanatetea haki za wanawake, lakini ambao unaangalia specific mambo ya uchaguzi na uongozi. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kama wawakilishi wa huu mtandao tukitambua fika kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa marehemu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amefanya mambo makubwa sana katika maisha yake na hususan katika kipindi chake cha uongozi kwa miaka 10. Kwa hiyo kama wanamtandao, kwanza tunaanza na sisi kuungana na wenzetu kumpa pole kubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba mkubwa ambao umelipata taifa letu. Lakini pia sisi kama wanamtandao tutoe pia pole kwa familia ya marehemu rais wetu mstaafu mpendwa wetu ndugu Benjamin William Mkapa, na hususan tupende kumpa pia pole mama yetu mpendwa Anna Mkapa. Lakini pia kama wanajamii wa Tanzania, tunajua Tanzania nzima na Watanzania wote kwa ujumla tumeguswa kwa njia moja au nyingine na huu msiba. Basi sisi wanamtandao tutumie pia hii nafasi kuwapa pole sana Watanzania wote kwa huu msiba ambao umelipata taifa letu.
Yeah, nadhani kwa kuanza labda tumpe pia nafasi dada Janet Mawinza na yeye kwa upande wake aweze kutuambia ni kwa namna gani ameguswa na msiba huu mzito, yeye kama mwanaharakati mahiri kabisa katika jamii yetu.
Asante mtangazaji dada Joyce. Nami niseme niendelee kutoa pole kwa Watanzania kwa ajili ya msiba wa rais wetu mpendwa wa awamu ya tatu, ndio Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na kitu ambacho naweza kusema kwamba Tanzania hatutakaa tumsahau ni jinsi ambavyo amepambana kuhusu masuala ya kuweza kuinua masuala ya kiuchumi katika nchi hii, ambao katika nafasi ya wanawake ameweza kugusa kwenye sehemu kubwa, na hasa alipoanzisha masuala ya mkukuta ambao ilikuwa ni mkakati wa kuondoa wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Kwa kweli baba huyu aliweza kwenda mbele zaidi, aligusa na aliweza kuwanyanyua nyanja mbalimbali na sekta mbalimbali kuziwezesha au kuhakikisha zinaenda kugusa maslahi mapana ya mwanamke. Na ni kipindi chake ndipo pilivyoanzishwa masuala ya vikoba.
Vikoba ndivyo vilivyoingia nchini na kuweza kuchukua nafasi na kuhakikisha mwanamke anakombolewa hatua kwa hatua, na mpaka sasa wanawake wengi wanaelekea kujikomboa kupitia mfumo huu wa vikoba. Kwa hiyo unaweza kusema kupitia yeye kushughulikia masuala haya ya kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa, wanawake wanaingia kwenye nafasi za uzalishaji kwa nguvu, na kila mtu anasimama katika swala zima la kuhakikisha anatumia nguvu zake katika kujiinua, lakini pia kila mtu anahakikisha anajifunza jinsi ya kuhifadhi pesa na jinsi ya kuzitumia pesa na jinsi ya kuhakikisha anaondoa umaskini katika familia. Naweza nikasema kwa hapo kidogo pana nguvu na tunaona kuna kusimama katika hali ya kumkumbuka.
Mama Gema Akilimali, kwa lipi unamkumbuka?
Asante sana Joyce. Kwanza Joyce, niseme tu asante kwa kuweza kutuwezesha kupata hii nafasi ili tuweze kumzungumzia Rais Mkapa. Bado mimi nitamuita tu Rais Mkapa, kichwani mwangu bado haijajipokea ile ya hayati au marehemu. Mimi niseme tu Rais Mkapa alikuwa ni rais aliyeonyesha kuwa na nia ya kushirikiana na wananchi katika ile azma yake ya ukweli na uwazi. Katika ukweli na uwazi aliweza kuwa mvumilivu sana wa kusikiliza sauti za watu na kutenda, kutekeleza yale ambayo yalikuwa yanajitokeza. Sasa sisi kama wanawake hapa tunaowakilisha hiki wanawake na katiba na uchaguzi na uongozi, ni kwamba tumetoka mashirika mengi. Na katika haya mashirika mengi, kila shirika lilikuwa linafanya shughuli fulani ambayo inagusa na ilimgusa. Hata tunapounganisha nguvu za pamoja, haya mambo tunayachukua kwa ujumla wake, tukizungumzia ndani ya wanawake na katiba, uongozi na uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ndicho kitu ambacho kwa wanawake wa Tanzania tunakumbuka. Sasa kitu ambacho kikubwa sana kwa taifa hili na hata kwa ulimwengu, tuliweka rekodi ni swala, mimi nikianza kuangalia, amezungumzia swala la uchumi, lakini linarudi kwenye swala la bajeti. Nikizungumzia swala la bajeti, ukiangalia kikawaida yake bajeti kwa mtazamo tulionao una mafungu mawili, ile mapato na matumizi. Mara nyingi sana watu wanakwenda kuguswa na matumizi. Yale mapato inaonekana tu kama vile kuna mahali ambapo yanawekezwa ya nini, bila kujali kwamba kila mwananchi wa Tanzania anachangia mapato, na haya mapato ndio mwisho wa siku yatakwenda kugawanywa. Katika mapato hayo, hata mtoto aliyeko tumboni kwa mama anachangia mapato. Anachangia mapato kwa kuona kwamba mama aliye mjamzito lazima atakula chakula kiko tofauti na anachokula siku zote. Kina kodi ndani yake, na ile kodi ndio inayoingia kwenye pato. Hili ni jambo ambalo lilikuwa halieleweki katika mfumo mzima wa utayarishaji wa budget. Wakajikita tu kwamba ni ile tu inayokuja badala ya kuangalia umma wa Tanzania uko wapi. Umma wa Tanzania umegawanyika kwa wafanyakazi na wakulima. Wakulima wengi, na hasa ukiangalia wakina mama, kazi nyingi wanazozifanya ukija kwenye mapato wanachangia sana, lakini kutambulika kwenye mahesabu hazikuwa zinatambulika. Hakuna wazo lilikuwa linajitokeza. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye budget. Ukiangalia vitabu vya budget vimeandikwa siri, siri kubwa. Sasa unaanza kuangalia hii siri, wakati mapato yamechangiwa na kila mmoja, kwa nini mgawanyo uwe siri? Kwa hiyo wanawake hasa kutoka katika shirika lililo jumuisha tena mtandao mzima wa FEMACT yule uliokuwa muungano wa mashirika mengi, TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania, uliongoza hizo harakati za mtazamo mzima. Hivi kwa nini? Na hasa ilipofika ule wakati wa ubinafsishaji, urekebishaji wa uchumi, tulikuta jamii nyingi inayumba bila na umaskini mkubwa. Tukaanza kujiuliza ni kwa nini? Kwa hiyo tulikwenda kwenye chanzo budget. Tunakuta mavitabu yameandikwa. Tukasema hapana, hizi budget haziangalii mahitaji ya jamii. Kwa hiyo tukaja na mtandao na mkakati wa budget kwa mtazamo wa kijinsia. Kwa mwanzo wale watendaji wa chumi waliona kama nyinyi ni wanawake, yani mnatuletea nini? Lakini tulisema jinsia sio wanawake, jinsia ni mahusiano, na ni jinsi gani Jamii inavyoweza kunufaika na mahitaji yale yanayotokea, yanayozalishwa. Kwa hiyo tulishinikiza serikali na ni kipindi chake. Na ukiangalia kitu kinachokwenda kuguswa kwenye budget, budget ni nyeti. Rais atakayekubali ni rais aliyekuwa mwema sana. Ni rais aliyesikiliza, ni rais aliyejali, aliona, akaona kuna kuja kitu. Kwa hiyo walikubali serikali. Fikiria serikali inachukua mawazo ya wanajamii katika vikundi vya civil society, yani vya visivyo vya kiserikali, inachukua na inaweka na inakubali kuubeba. Huyo ni rais ambaye tutamheshimu. Na baada ya kuubeba hakuacha tu ubebwe kinadharia, aliruhusu misingi iingizwe. Na misingi ya kwanza ni kwenye mwongozo wenyewe wa bajeti. Unaeleza nini? Unatafakari nini? Unayagawaje yale? Na ajabu ni kwamba ukiangalia mwongozo wa bajeti wa 1999 utashangaa. Kulikuwa na peji mbili katika kile kitabu zinazoeleza kwamba sekta zote zitatengeneza bajeti kwa mtazamo wa kijinsia na ushauri na utaalamu wataupata kutoka kwa watu wazoefu wa mtandao wa jinsia Tanzania ambao ndio wataalamu. Lakini niseme tu kwamba Tanzania ikawa ndio kinara wa bajeti kwa mtazamo wa bajeti wa mtazamo wa kijinsia katika Afrika. Ni sisi Tanzania. Unajua, tungekuwa tunaweka hata nembo mahali, tungekuwa tunapepeza bendera ya kwamba bajeti kwa mtazamo wa kijinsia misingi yake imeanzia Tanzania, na ndio ikabebwa hata na nchi nyingine. Ukianza nchi nyingine huko utakuta wanayoyoma, wanapiga kwa sababu tumewapika, lakini wanakimbizana. Lakini ni pale ambapo iliwekwa misingi. Sasa kitu cha kujiuliza ni kusema, je, inatekelezwa? Leo hii tunapozungumza, ukienda Wizara ya Fedha kipo kitabu kinachoonyesha kabisa namna gani ya kutengeneza na kwamba wanapewa ni iliyozalishwa na Rais Mkapa. Lakini Rais Mkapa mimi na nitamkumbuka zaidi juu ya macroeconomic policies. Macroeconomic policies ambazo alisema hizo haziguswi. Hizo haziguswi kwa sababu wataalamu wa uchumi walisema, jamani, mtakuja na yote lakini hizi haziguswi kwa sababu hizi ni za kimataifa, hizi zinaletwa kutoka. Tukasema aha, hawa kina mataifa wanaozalisha, wanaochukua rasilimali yetu hapa ndio wenyewe wanakwenda kututungia hapa, sikilizeni. Na wakatusikiliza. Tukasema kuna nguvu mno iliyo nje ambayo inazalisha lakini haitambuliki. Tunataka itambulike. Na tulishinikiza, ikaja na hilo wazo, aha, tuanze kutambua nguvu zinazoletwa na wananchi zikaongezea kwenye budget, na ndio maana time use inafanyika. Na time use yani kuangalia kazi nyingine ambazo zimefanywa ambazo hazijajumuishwa, wazipate mapato yao, waingize kwenye bajeti ili wanapokuja kugawa wamuone mwananchi wa Tanzania kwa njia mbalimbali jinsi alivyoingiza. Huyo ni Rais Mkapa aliyekubali macroeconomic policy iingize swala hilo la gender budget, lakini la kutambua kazi nyingine ambazo zinaweza kuingizwa. Kwa kweli ni msingi mkubwa. Mimi hii kila ninapomkumbuka, pamoja na vitu vyetu vyote tulivyokuwa tunapigania vya sera za World Bank, sera za IMF, tunamwambia hizi zinatupumbaza, hizi zinatuumiza, hizi zinatukwamisha. Kama taifa tunakwama kwa sababu wanatuwekea misingi. Na kuna siku tulifanya maandamano wakati wanakutana pale New Africa, wako na viongozi, World Bank ilikuwa inakutana pale, viongozi wakina Museveni, wakina nani, si tumekwenda na mabango yetu, tumejificha.
Wakina mama.
Shirika na wenzetu wanashirika mtandao na wanashirika. Tumefika pale, walipotoka tu wanapiga picha ya pamoja pale, si tukanyoosha mabango. Tulivyonyoosha mabango, hey, Mkapa alikuwepo, Museveni tena wakawa wanajiambia alafu Museveni anampiga mwenzie Mkapa, halafu anaonyeshana pale, halafu anaonyesha mabango, halafu wanacheka kweli, wanacheka.
Mkapa alikuwepo. Anaonyesha mabango yenu.
Lakini askari ambao walikuelewa kwamba sisi tunawatetea hata wenyewe,
Wakawaondoa.
wakatuondoa, walituchukua wakatuweka ndani. Walituweka ndani, walivyotuweka ndani usiku, Rais Mkapa alitoa tamko kwamba askari Jeshi la polisi halikuwa na haki ya kuwashika wanaharakati waliokuwa wanatoa mawazo yao. Na kesho yake magazeti yote yalizungumza juu ya wanaharakati. Rais Mkapa anasema wa polisi hawakuwa na haki ya kuwashika wanaharakati. Hivi ni rais gani atakayeweza? Ni vijitu tu vilivyokuwa vinaongoza, lakini angalia alivyochukua ile ajenda na akaitetea na akaona hata watendaji wake hawakufanya sahihi, kwa sababu haya yalikuwa ni mawazo ya wananchi wanaoleta through this. Mkapa.
Wow. Tunaenda break fupi kidogo afu tunarudi tunaendelea na mazungumzo yetu ya kumkumbuka na kumwenzi marehemu rais wetu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Tunarudi. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Tumerejea, tuko studio na tunazungumza na wawakilishi wa mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Dada Dina, ni zamu yako kutuambia ni kwa namna gani unamkumbuka Mheshimiwa Rais Mkapa ambaye kwa sasa ni marehemu.
Nakushukuru sana Joyce, superwoman.
Asante sana.
Na mimi nimejisikia kwamba I'm a superwoman.
Yes.
Marehemu rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu, kama Gema ambavyo alisema, ni kwamba tayari alikuwa ni mwanaharakati. Na nina sababu zote za kusema kwa nini alikuwa ni mwanaharakati. Alielewa nafasi ya mwanaharakati katika maendeleo ya taifa letu. Tukumbuke tu wanawake kwamba katika hotuba yake ya mwisho wakati anaaga taifa alizungumzia sana swala la wanawake kunyanyaswa, kubaguliwa na kunyimwa haki, akitoa mifano mbalimbali. Wanaume kwa mfano, kama familia kuna tuseme mmoja wapo ana ukimwi, inakuwa lawama inaenda kwa mwanamke. Lakini kubwa zaidi ambalo sisi kama wanaharakati tutamkumbuka ni jinsi alivyokumbatia ripoti yetu ya Beijing ilivyoletwa. Sisi kama Watanzania tuna utaifa wetu, lakini pia ni sehemu ya dunia. Tunakumbuka sana utandawazi. Kwa hiyo kwa kukumbatia ile ripoti yetu ni kwamba tayari alishaunga mkono ajenda ya mwanamke. Ajenda ya mwanamke ni ukombozi wa mwanamke. Ukombozi wa mwanamke, Gema ameshaongea kiuchumi, maana wanawake ndio wanaotoa mchango mkubwa katika uchumi, lakini kwa masikitiko ni kwamba mchango wetu au mchango wa wanawake ulikuwa hautambuliki. Kwa hiyo swala la kuingiza mambo ya bajeti yenye mtandao wa kijinsia inaonyesha jinsi ambavyo alitambua kwamba mwanamke ana mchango mkubwa. Isitoshe tu kusifia kwamba hawa ni akina mama, ni mama zetu, ni dada zetu. Hapana, utambue kwa kutambua pia mchango wao. Lakini pia ningependa kuendelea kusema kwamba alitambua haki na usawa, na kwamba haki haiji hivi hivi. Tunavyojua hata katika ukombozi wa bara la Afrika, haki, watu walipigania haki, watu walipigania usawa. Kwa hiyo alielewa ajenda ya mwanamke, alielewa inapokuja katika afya ambayo ni sehemu ya sekta ya maendeleo ya jamii, katika elimu. Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi chenye changamoto ya kitu kinaitwa structural adjustment, kwa Kiswahili sijui tunasema nini, lakini ilikuwa ni uimarishaji wa uchumi, kulikuwa na changamoto nyingi. Lakini hata hivyo bado afya ya mwanamke ambayo ilikuwa ni sehemu ya azimio la Beijing iliingia kwenye sera zake, mambo ya elimu, elimu kwa mtoto wa kike, elimu kwa umma. Hotuba zake alizokuwa anazitoa kila mwisho wa mwezi, mimi niliziona ni hotuba zenye kutukumbusha Tunatoka wapi, tulipo na tunakwenda wapi. Na zilikuwa ni hotuba za kusisimua. Na tujue kwamba kiongozi yoyote yule, ikiwa ni pamoja na sisi tulioko hapa, unatakiwa ujitathmini. Usikubali tu kwamba yale unayoyafanya ni sahihi. Kwa hiyo alikuwa ni rais ambaye anajitathmini, ni rais ambaye aliona kwamba asasi zisizo za kiserikali zina mchango mkubwa. Nataka tu kusema kwamba duniani kote hakuna nchi inayoendelea kwa serikali yenyewe tu. Inatakiwa kuwe na asasi, kuwe na mchango wa mashirika binafsi, na hiyo aliingiza katika nchi yetu. Kwa hiyo alikuwa ni rais mwenye mawazo mapana, rais ambaye aliangalia makundi mbalimbali na mahitaji yao. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba viongozi wengine pia, hatusemi kwamba ni lazima, lakini tunajua kwamba hakuna kiongozi anayeanzisha jambo jipya kwa kweli. Sisi wanazuoni tunasema hakuna, ila unaendeleza pale ambapo wenzako wameachia, unaongeza mchango kwa maendeleo ya wananchi wote. Huo ndio mchango ambao naukumbuka.
Okay. Dada Nancy, kwa upande wako?
Asante sana mtangazaji dada Joyce Kiria, Superwoman. Mimi nitamkumbuka Mheshimiwa Mkapa ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema, lakini pia anaipa pole familia. Ni mengi ameyafanya Rais Mkapa, lakini mimi kama mwanasiasa nitamkumbuka zaidi kwa ule mfumo wa vyama vingi ambao aliusimamia. Mfumo ule ulisaidia sana ushiriki wa wanawake kuongezeka katika uongozi, kwa sababu ndani ya vyama vingi wanawake waliweza kushika nafasi mbalimbali katika vyama, na mpaka sasa hivi kwa awamu zinazofuata tunaona kwamba ule msingi umesaidia, kuna uwakilishi mkubwa wa wanawake ambao wako ndani ya uongozi. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa hayo na mengine mengi, lakini tukumbuke kwamba kwa sababu tunatetea mambo ya wanawake, wanawake wengi sasa wameshiriki kwenye siasa na wengi wameelewa, lakini pia hata kwenye uongozi wanawake wengi wameshika uongozi kutokana kuanzia kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo namkumbuka sana kupitia mchango wake ndani ya vyama vya siasa kwa kuimarisha wanawake.
Mimi kuhusiana na swala la siasa na uongozi kwa mwanamke, naweza nikampongeza sana, nitumie hii nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni marehemu. Kwa upande wake na mazingira yake alifanya kazi kubwa sana. Tukumbuke kipindi yeye ndo alianza, ndiyo mwanzilishi wa vyama vingi. Katika utekelezaji wa sheria ya vyama vingi, basi Rais Mkapa ndo aliweza kuanza nayo. Na katika hilo mimi nitapenda niangalie ni jinsi gani aliweza kuwakumbatia kina mama. Kwamba kwanza ukianza kuangalia tu yale maazimio ya Beijing ya mwaka 1995, ni rais ambaye baada ya wale wawakilishi wa Tanzania waliokuwa wameenda Beijing, waliporudi tu Tanzania, aliwaita Ikulu akakaa nao, na hapo hapo kuna mambo manne katika vile vipaumbele 12, kuna vipaumbele vinne ambavyo yeye alivichukua, ikiwa elimu, afya, uchumi, lakini na ushiriki wa mwanamke katika mambo ya siasa. Sasa mimi nikiongelea ushiriki wa mwanamke katika mambo ya siasa, naweza kusema, siwezi kusema yeye ndio mwanzilishi kamili, kwa sababu hata Mwalimu Nyerere alianza na hizo harakati za kumkomboa mwanamke katika kushiriki na mambo ya uchaguzi, na mpaka Mheshimiwa Mkapa marehemu anachukua nafasi, tulikuwa na asilimia 15 ya viti maalum ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alipoingia yeye sasa, alianza naye na harakati katika kuhakikisha anaingiza vile vipaumbele vilivyotoka Beijing, ikiwepo na mambo ya ushiriki katika mambo ya siasa. Kwa hiyo katika hilo tunaona hiyo mwaka 95. Kwa hiyo 2003 kulikuwa na ile SADC Declaration ambao ulikuwa najaribu kupromote mwanamke, masuala ya jinsia na maendeleo. Na katika suala hilo kulikuwa na suala la asilimia 30 za uwakilishi ndani ya bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa Yeye immediately 2005 waliweza kufanya mabadiliko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako iliingizwa ile 30%. Na hiyo 30% walioingiza katika hilo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni kupitia katika njia tatu. Kwanza, akina mama kuingia kwenye majimbo moja kwa moja kuanza kugombea na wanaume pamoja. Lakini njia ya pili ilikuwa ni njia ya viti maalum, kwamba kutokana na uwiano wa kura watakazopata ndani ya vyama, basi kuna nafasi ambayo wanawake wanapewa kama special seat. Lakini njia ya tatu nyingine ni kupitia zile special seat za Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama rais mwenyewe ana nafasi 10. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kuhakikisha kwamba katika zile nafasi 10 za rais, basi zinakuwa nazo zinagawanywa kwa uwiano sawa, kwa maana ya kwamba inakuwa 50-50. Watano wanaume katika zile nafasi za kuteua, lakini ni watano ni kina mama. Na tunaona mpaka tunapofikia na hii yote iliingizwa kwenye huo msingi wa katiba. Ukiangalia ile ibara ya 66 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa sasa kile kipengele cha kuhusu ushiriki wa mwanamke na hiyo 30%. Kwa hiyo kama nilivyosema pia, na katika huo uwiano na uwakilishi wa bungeni tunaangalia kutoka ile 2005 mpaka 2010 alikuwa tayari tumeshafikisha 31% ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na 2010 mpaka 2015 tulikuwa tumefikisha 37%. Kwa hiyo sisi kama wanawake ni jambo kubwa na tunajivunia sana, ni kutokana na misingi aliyoiweka. Alipokea lile declaration ya kutoka ya SADC, akaridhia, akasaini, lakini haikutosha tu kusaini na kuliacha, alihakikisha linaingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi akina mama tunajivunia sana kwa hilo. Lakini pia niweze kuongelea na matunda ambayo tunayaona ambayo yametokana na special seat. Kwanza nimesema hiyo mpaka sasa hivi tunaona tuna 37% bungeni ya kina mama ambao wameingia kwa njia mbalimbali, wengine wametokea kwenye majimbo, wengine wametokea kwenye special seat za rais zile 5, lakini wengine wametokana na yule uwiano wa kura katika vyama. Kwa hiyo sisi tunajisifia sana kwa hilo. Matunda yake ambayo tunayaona, Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Hassan, na yeye tunaweza tukasema ni tunda la Beijing, lakini pia ni tunda la mfumo huu wa special seat. Kwa hiyo ameanzia kwenye special seat na saizi tukiona matunda yake kwamba ameshakuwa makamu wa rais. Lakini ya pili, kitu kingine ndio kama nilivyosema, uwiano, idadi ya wanawake ndani ya bunge na katika vyombo vya maamuzi tunaona inazidi kuongezeka, na tungependa tufike 50-50, lakini tunamshukuru kwa misingi ambayo aliweza kuiweka. Lakini pia kitu kingine ninachoweza kukisema, hata katika utumishi wa umma kuna sheria ile ya mwaka 2002 na kanuni zake za 2003 ambazo inasema kwenye interview wakienda public servants, wakienda kwenye interview wakipata sawa, kuna alama sawa mwanamke na mwanaume, basi mwanamke apewe hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi bado tunaona kwamba alielewa sana haya mambo ya jinsia, lakini pia alilipa umuhimu kwa kuweka mifumo ambayo hata mtu mwingine angeweza kuja, hata kama hataki jinsi na ni mambo ya jenda, hata kama hana nini, ni lazima angeweza kufanya nini, kuyatekeleza, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kimfumo, ni vitu ambavyo amevijengea kuhakikisha yeyote anayekuja anaweza kuviendeleza.
Asante sana. Ehe, dada Janeti, wakati tunamalizia.
Lingine ambalo kama nilivyoshasema kwamba ni mambo mengi ambayo amefanya, hapa hatuwezi kumaliza katika kuyaongelea. Lakini lipo jambo ambalo naweza nikasema linapaswa tuseme kwamba kwa kweli alivyolianzisha limeenda kuleta matunda. Ni swala zima la uanzishwaji wa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa serikali, lakini pia hata kuna taasisi mbalimbali ambazo amezianzisha ikifungamana na swala zima hata hii uanzishwaji wa TAKUKURU. Kwa kweli kuanzisha kwa taasisi ya TAKUKURU imekuwa ni nguvu ambayo tunaiona imeleta matunda, imeleta mihimili mbalimbali katika nchi ambayo sasa inaweza kwenda kufanya kazi. Kwa sababu TAKUKURU iliweza kwanza kuhakikisha kwamba haki za wanyonge zinaenda sasa kusimamiwa na kufanyiwa kazi.
Imekuwa kuanzia huko ambako walikuwa ni rushwa za pesa, rushwa za kuku na rushwa nyinginezo, lakini hata sasa tunaona kwamba sasa imejikita katika masuala zima ya rushwa ya ngono, ambayo kupitia kwa kweli kwa rushwa ya ngono, rushwa ambayo ilikuwa inanyamaziwa, rushwa ambayo ilikuwa haiongelewi, rushwa ambayo ukiibeba ukitembea nayo inaonekana ni ubakaji ambao unatumia nguvu ya kiakili zaidi, ambapo hakuna mtoto, hakuna mkubwa wamekuwa wakiteketea kupitia rushwa hiyo. Lakini sasa hivi unaona TAKUKURU imeweza kufungua milango, inafanyia kazi swala zima hilo, na sasa tunaona kadri siku zinavyoendelea tunaenda kupokea matunda ambayo sasa jamii inaanza kusemea swala zima la rushwa ya ngono na inaenda kuchukua hatua, mashirika mbalimbali yanaendelea, serikali kwa kila aina inaanza kufungua milango, madawati sehemu mbalimbali yanafunguliwa. Hii yote tunapoanza kuiongelea masuala ya mapambano ya rushwa na hasa hususan swala zima la rushwa ya ngono hii, tukaitazama tena jicho letu kwa TAKUKURU, tunaona kwa kweli kuna haja ya kuendelea kukumbuka juhudi ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa sasa ni marehemu Mheshimiwa Mkapa. Lakini pia tunaweza kusema kwamba pia hata jinsi ambavyo ameweza kufanya shughuli zake katika masuala mazima katika mambo ya elimu. Kulikuwa kundi kubwa ambalo lilikuwa limeachwa katika swala zima ya elimu, ilikuwa ni kundi la wanawake. Wanawake wengi ndio walikuwa ambao hawajasoma, walikuwa hawana nafasi za kwenda shule, lakini hata kwenye swala zima la ajira, wanawake wengi ndio la ajira kwenye swala zima la elimu ndio hao ambao walikuwa hawaajiriwi, lakini aliweza kuona ni jinsi gani anaingiza makundi ya wanawake katika kuhakikisha kwamba wanawake na wenyewe sasa wanaenda kujua na kusoma na kuandika. Na hata wengine hata wameweza kupata nafasi ya kuendelea hata kufika form 4 na kuendelea na elimu ya juu, kwa sababu alioanzisha ile swala la MEMKWA limefanya wanawake wengi wameweza kuingia mashuleni na wameweza kupata nafasi ya kupata elimu. Kwa hiyo haya tunaweza tukasema hatuna budi tuendelee kumkumbuka pamoja na mengine mengi ambayo wenzangu wanaweza kuchangia, lakini kwa kweli kusema kwamba tunaweza kumaliza itakuwa ni vigumu. Baba amefanya mambo mengi sana ambayo yanastahili kukumbukwa na ambayo mengine yanaendelea na mengine ambayo bado japo mengine yamesimama, lakini kuna yanayoendelea ambayo yana sifa zaidi mbele yake.
Asante sana Mama Gema.
Asante sana. Mimi labda watu wengi wanasema hivi, ukizungumzia bajeti kwa mtazamo wa kijinsia maana yake nini? Inanigusa nini? Inanigusaje? Tunasema bajeti inapotengenezwa ilikuwa haiangalii mahitaji muhimu ya jamii. Kwa hiyo bajeti kwa mtazamo wa kijinsia kilichomvutia ni ile uchambuzi wa kina unaoangalia jamii hii ikoje, wana mahitaji gani, kitu gani kinahitajika, na bajeti sasa ndio iweze kuelekezwa huko. Kwa mfano, ukiangalia wamezungumzia juu ya elimu. Lakini ni kwamba bajeti ilikuwa haiwekwi kwa ajili ya msichana aweze kwenda kusoma. Kwa hiyo ile hata kuwa na ule mfuko maalum wa mkopo, ile ni sehemu mojawapo imekuja kuangalia kwa mtazamo. Hivi kweli tukitegemea tu wazazi watalipa, huyu atalipa, wale maskini wanaingiaje? Lazima kuwe na mkopo. Hiyo ni mtazamo wa kijinsia. Imeangalia nani anaweza nini. Ukija kwenye maji unasema kwamba wakina mama si watakwenda kuchota tu kule. Lakini ni muda gani wanaotumia kwenda kuchota maji? Haya maji yenyewe wakati mwingine wapigane na vijana kule, mara nyingine wabakwe wakati wanakwenda kuchota maji. Lakini akasema ni jinsi gani bajeti inaelekezwa ili ikaweze kurahisisha wananchi wapelekewe maji pale, ili maji yaingie ndani au karibu. Akisha yachota anakuwa na urahisi, hata ule mfumo dume wa kusema nitampelekea baba ndoo ndani ya kuoga itakwisha, kwa sababu atajichotea maji pale, atakwenda kufanya kazi.
Ya kuoga.
Lakini la pili, wakina mama au wanawake, actually tunazungumzia wanawake rather than wakina mama, wanawake wataacha kupoteza muda mwingi ili wakafanye kazi za maendeleo zenye kuleta uchumi mkuu ambao nao waende kwenye ajira wakiwa na maji hapo watafanya. Tunazungumzia nishati, angalia tulivyomaliza miti na kadhalika. Lakini anasema kama bajeti itaelekezwa kutafuta njia rahisi za kupikia, inaweza ikamuokoa kwanza mazingira, lakini ya pili inamuokolea huyu mama au huyu mwanamke aweze kutoka kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo ukipeleka hata umeme umemsaidia sana, ili anaweza akapikia, lakini anaweza kuona na usiku ule ambao anataka kufanya shughuli zake. Sio kwamba giza limeingia kwa vile hakuna umeme basi mwanamke kazi zake zimeisha. Kuwe na umeme. Ndio unaona sasa amejenga misingi anayoisema. Sasa hivi unaona jinsi wanavyopeleka umeme kule vijijini.
Vijijini.
Afya, unasema sisi kweli wanawake ni wazazi, wakina mama ndio wazazi, lakini zile kazi za kupeleka kliniki iliyo mbali, mwanamke kutokana na kazi nyingi anaona ngoja niende kule nikapumzike na kupumzika, lakini anapoteza kuzalisha mangapi hapa. Kwa hiyo kule kuwa na misingi ya kuweka mahospitali, vituo vya afya na kadhalika karibu karibu, na afya ikashughulikiwa kama ilivyopokelewa na Beijing kwamba ni eneo alilolipokea, maana yake unamrahisishia huyu. Kwa hiyo kwa ujumla wake mwanamke au jamii, kwa mfano walemavu, wakienda shule ambayo haina ngazi za yeye kupanda, atabaki ni mtazamaji. Ofisi iko gorofani, hawezi kupanda kwa sababu ngazi zilizopo ni hii. Kwa hiyo mtazamo wa kijinsia ni nini? Tuna walemavu hawezi kupanda. Tutengeneze nini? Weka rasilimali, weka fedha, itengeneze mazingira ambayo yatamfanya huyu mlemavu atapanda na gari yake mpaka afike gorofa ya 5 kwenda kumuona mtu ambaye anamhitaji. Kwa hiyo ni budget inayogusa. Lakini zaidi ya hapo, nimekwambia Joyce, wewe unapika kuanzia asubuhi, unapika, unaosha, unatunza wagonjwa. Kutunza wagonjwa hospitalini yuko nesi analipwa. Je, mama nyumbani analipwa?
Alipo.
Huyu anayetunza, wale wanaotunza nyumbani wagonjwa wanalipwa?
Hawalipo.
Kwa hiyo tunatambua. Aha. Kwa hiyo kama kuna pesa inayomlipa yule aliye hospitalini, kwa nini tusirahisishe kazi hiyo, ingawa sio kwa namna ya pesa, lakini kwa namna ya kuirahisisha ile huduma, ili hata hawa wanaohudumia wajisikie ahueni. Kwa hiyo ndio mazingira yanawekwa yale ambayo hata mgonjwa akiwa hapo angalau vifaa vipo na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni bajeti iliyokwenda kuelekeza hiyo. Swala hilo likaingiza vile vile rushwa, kwa sababu nasema hii rasilimali itatoka wapi? Rushwa, rushwa, rushwa. Na namkumbuka Mkapa akiimba na sauti yake, rushwa, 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 mpaka inaelemea. Kwa sababu rushwa iligeuka kuwa ni janga kubwa la taifa. Huku unasema pesa haipo ya kutekeleza hivi haya mahitaji ya jamii, na wajamii wanahangaika, wakulima hawana barabara ya kwenda kupeleka mazao yao, wanakuja kulanguliwa pale, wakati kumbe kuna pesa ambayo inaweza ikatengeneza vibarabara vikaenda paka pale vikachukua mazao. Hata hawa wakulima wakajiorganize wakapeleka mazao yao na wakapata hela inayotosheka. Kwa hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? Rushwa, rushwa, rushwa. Kwa hiyo ni, lakini la mwisho niseme, pamoja na yote aliyoyafanya, tusiseme tumekuwa wanafiki kwa kutokusema wapi ambapo kidogo labda angeweza kupatazama. Nafurahi sana alivyotoa kitabu chake. Ukisoma kitabu chake anakuja kueleza mapungufu yake. Huyo tunamuita ni mtu ambaye tunasema ni mtu jasiri anayeweza kukiri mapungufu yake katika utekelezaji wake. Katika utekelezaji wake swala la ubinafsishaji lilileta mtafaruku mkubwa sana. Hakuna mwananchi ambaye hakuguswa na hilo. Wanaume waliokuwa wanashikilia maposti tuseme madaraka makubwa na rasilimali kubwa, na hizo ndio wakawa na neemeka nazo, walikuwa ni moja ya watu waliokuwa wamepunguzwa kwenye kazi.
Madaraka.
Na je, ni misingi gani ambayo ilitengenezwa? Hili ameliona hata yeye mwenyewe, misingi ya kutengeneza ili isilete maumivu makubwa sana. Unabinafsisha lakini bila kuwa na strategy na mpangilio. Ninapobinafsisha nataka isimame vile vile katika uzalishaji na izalishe zaidi. Hiki ninasikitika kusema kwamba Rais Mkapa watendaji wake hawakuweza kumsaidia kwa namna alivyokuwa amevision Ule ubinafsishaji.
Mm.
Ubinafsishaji ulikuwa vile vile uweze kuwapata wananchi wengi ambao walikuwa hawajaajiriwa, sasa waweze kuajiriwa huku na huku kwa ajili ya watu wamechukua rushwa ikatumika kuwapa mashirika wengine, kuwapa vile vyombo vya utekelezaji, kuwapa hata viwanda.
Mm. Mm. Mhm.
Rushwa ikatumika ikawapa watu wasiokuwa sahihi na viwanda vyetu vikafa.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Rushwa, rushwa, rushwa.
Mm.
Na nafurahi Rais Mkapa amelizungumza mwenyewe kwenye kitabu kwamba katika vitu ambavyo hata vimemuumiza ni hivi.
Mm.
Hata zile nyumba za serikali zilizouzwa. Mtu yuko hapo ofisini, Wizara ya Elimu, nakumbuka mkurugenzi wake yuko hapo, nyumba anatoka tu pale, hatumii hata gari. Lakini unauza, halafu anatoka Mbezi, trafiki inakuwa ni kubwa kwa sababu yule maofisa wako kule na lakini zile nyumba zimeuzwa zilizokuwa karibu na watu wakazitumia kwa njia isiyokuwa sahihi.
Mm.
Hili nalo amelizungumzia, ambalo tunaweza tukasema kusema kweli nayo linaingizwa katika hili swala la rushwa.
Mm. Mm.
Aliliona, lakini ni rushwa sana iliyotumika katika kuharibu mipango yetu ya uchumi na mipango mizuri aliyokuwa anafikiria isaidie wananchi. Kwa hiyo tunapokwenda hata sasa katika kumkumbuka na kutekeleza, mimi nasema rais aliyoko nchini, aliyoko sasa hivi madarakani, Rais Magufuli, nafikiri anachukua mapungufu mengine ambayo yalifikiwa wakati wake, amehusudu kwamba yalikuwepo yakawekwa, lakini hayakuwa yametekelezwa kwa sababu ya huyu mdudu rushwa.
Mhm. Mhm.
Sasa nafikiri anayachukua kwa nguvu kutaka kuonyesha kwamba kingewezekana.
Mhm. Mm.
Na ndio maana unaona sasa hivi inaweza ikatekelezwa bila hata kupata msaada. Kwa sababu ndio hii bajeti tunasema kumbe tulikuwa nayo nyingi ya kuweza hata kutekeleza mambo mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni msifu tu kwamba aliweka hii misingi, hata kama watendaji walimwangusha, lakini kuna mtendaji mwingine amekuja kuhusudu kazi yake na anaipeleka juu, na sasa tunaona matunda yanavyokuja.
Mm.
Asante sana.
Mhm. Wow, wow, wow. Kwa hiyo kwa sababu sintarudi kwako,
Ndio.
unaonaje sasa katika kumkumbuka matunda sasa, achilia mapungufu haya ambayo Rais Magufuli amekuja kuyafanyia kazi, matunda kwa ujumla wake ya Mheshimiwa Mkapa ni yapi nyinyi kama wanaharakati wa Kongo?
Kwa kweli sisi kama wanaharakati tunasema ni rais aliyekuwa mvumilivu, msikivu na sio kusikiliza tu, ni rais aliyechukua ajenda za wananchi akasikiliza hata kutoka kwa vyama, pamoja na kwamba vyama vilipigwa pigwa, unajua vyama vyenyewe vilitakiwa viwe vinaungana naye na kusema tutekeleze, akitekeleza tunakwenda kwenye lingine. Kwa hiyo ile uvumilivu wake kufanya kazi ya mambo mengine ya kuchukua ajenda zilizo hata nje ya mfumo, kwa sababu wanaharakati ni nje ya mfumo, sio wa kiserikali. Lakini kuweza kuchukua akasikiliza, sio watu wengi. Kwa mfano Beijing iliporudishwa, yani ukikuta hapa Kenya tu anasema aka mmekwenda kule sawa, wekeni makaratasi yenu hapa. Hakuna mtu aliyeonyesha. Mimi namsifu Rais Mkapa alipokea. Sisi kama TGNP tumempa tuzo tulipokuwa tunasherehekea miaka 25. Tumempa tuzo Rais Mkapa kwa kupokea Beijing na kuruhusu maeneo manne yashughulikiwe: eneo la afya, la elimu, ndio mwanamke msichana akaingia kwenye hiyo elimu, mwanamke akaingia kwenye afya, lakini akasema vile vile na uchumi, kwa sababu taifa hakuna linaloweza kwenda bila uchumi, lakini akasema na uongozi, na katika uongozi ndiko wanawake tunapojikuta tumeweza kupata njia. Haya ni mambo ambayo, lakini msimamo wake hata katika kiuchumi ulimwenguni, angalia alivyoshikilia. Kwa mfano TASAF aliyoianzisha kwa ajili ya kuhudumia kaya maskini. Hiki kinaonyesha kwamba kweli ni mtu aliyeangalia, akaona na akatekeleza. Sasa mtu mmoja hawezi kutekeleza yote. Ndio maana unasema katika mapungufu sio ya kwake, ni ya watendaji. Tungekwenda pamoja na hizo azma zake tungefika. Lakini hayo ni mambo tunayoyakumbuka sana: uwazi, uvumilivu, utendaji wake uliokuwa na busara sana na uliotukuka. Na yeye kama mwandishi wa habari alikuwa rahisi sana, sio mtu wa maneno maneno, ni mtu wa utekelezaji zaidi kuliko siasa. Yeye alikuwa anakwenda na mambo yanavyotakiwa kutekelezwa.
Wow, asante sana.
Kama walivyosema wenzangu kwamba mambo aliyoyafanya rais wetu ambaye tunamwaga leo tunasema ni marehemu ni mengi na hatuwezi kuyaongelea leo, lakini tunaongelea misingi. Ningependa kutoa mfano mmoja kuonyesha kwamba yeye ni rais aliyejali maendeleo ya watu na wala sio vitu. Na katika mambo magumu ya kupima ni maendeleo ya watu, kwa kuwa inatakiwa uangalie yale mabadiliko yanayoonekana. Kuna mwaka ambao alitembelea Norway, bahati mbaya nilikuwa natafuta hicho kitabu siukumbuki, lakini nakumbuka kitu ambacho alisema. Na hii ninaongelea kuhusu uwazi. Wakawa wanasema kwamba Tanzania tumeipa hela nyingi sana katika sekta ya afya. Akawaambia, nyie mnaangalia hela, mimi naangalia wale watoto wanaokufa na surua, wanaokufa na utapiamlo. Kwa hiyo hapo nikajifunza kitu kikubwa kwamba kama kiongozi usiogope kuzungumza na kusema ukweli. Kwa hiyo ukweli haukusema tu kwa Watanzania, ukweli alivyosema pia kwa watu wale wanaosema tumepewa misaada. Na hilo ndio tatizo la misaada. Lakini ni kwamba kule kuboresha sekta ya afya, kuboresha elimu ni kitu muhimu sana. Tukumbuke kwamba elimu na maendeleo ya watu huwezi kuvitenganisha. Kama huna elimu huwezi kuendelea, na ili uendelee unataka elimu. Kwa hiyo kutoa fursa za shule nyingi zaidi zikajengwa, serikali ikatoa bajeti kubwa zaidi, siwezi kusema takwimu, kwa elimu, ni kwa kuwa alijua kwamba katika uwekezaji mkubwa ni katika elimu. Na hata ya mambo tunaongea kwenye ya budget na nini, kama watu wako hawakuelimika hawawezi kujiingiza. Na hapo ningependa niongezee kitu katika uongozi, ni kwamba wanawake wengi wameshiriki pia katika uongozi katika ngazi za chini. Maana pale ndio yanafanyika maamuzi ambayo yanamgusa mtu wa jamii moja kwa moja. Ningependa niongezee kitu katika bajeti na uchambuzi wa bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Jema ameeleza vizuri sana. Wanaoshiriki katika kutunza familia, kutunza wagonjwa, hasa tukichukulia swala la ugonjwa wa ukimwi, ni wanawake. Pale inachotakiwa, kwa kuwa wanawake wengi, kama wanawake wengi wataingia katika uongozi wa kitongoji, wa kata, ni kwamba inabidi uangalie kwa siku mwanamke anatumia muda gani kuhudumia wagonjwa, kuhudumia hata wakina baba, maana wanahudumiwa. Sijui tutaweka kwenye kundi gani, labda nao ni wagonjwa, lakini tunawahudumia wahitaji.
Ni wahitaji.
Kuna wazee. Sasa ukichukulia mgonjwa wa ukimwi kwa siku anatumia ndoo 12 za maji. Kama maji hayako karibu, mwangalie huyu mama muda anaotumia katika kutafuta yale maji, katika kuhudumia. Kwa hiyo nimetaka tu kuigusia ili watu waelewe kwamba kazi za mama, ukweli ni kwamba nchi yetu ingetakiwa walipe wakina mama, kwa kuwa tunafanya kazi kubwa na bado atalea watoto, bado ataenda shamba kuzalisha. Kwa hiyo umuhimu wa bajeti yenye mrengo wa jinsia ni kwamba unaangalia ule undani wa vitu mbalimbali vinavyofanyika, lakini huwezi kuvifanya hivyo kama hujaelimika na huelimishwi. Kwa hiyo tunatakiwa hata sasa tuendelee kudumisha haya mambo ya kuchambua vitu ili watu waweze kuelewe. Tusiseme tu kwamba kwa mfano nikisema tumejenga barabara, imemsaidiaje mwanamke kufika wapi? Manake kama hazalishi hataweza kulipa, kwa mfano hapa Dar es Salaam nauli ya daladala. Kwa hiyo tusichukulie mambo juu juu. Hapo alipotufikisha wanawake wengi wamesoma. Kama utaenda majumbani kwa watu sasa hivi utaona wanaosaidia wale wasaidizi wengine wamefika form 4. Kwa hiyo tumeelimika, lakini elimu ya namna gani? Tupate elimu ya kutafakari, ya kutafsiri, elimu ya kuweza kujielewa sisi wenyewe. Na hata elimu ya jinsia, wanaume wanafikiria jinsia ni wanawake. Kwa hiyo elimu kwa upana wake inatakiwa iendelezwe, lakini maendeleo, kwa kuwa mifumo imewekwa, misingi imewekwa, tunatakiwa tuone kwamba tunaongelea maendeleo ya watu. Kuna hotuba moja ya Mwalimu Nyerere alitoa kwamba Nikiulizwa maendeleo ya nchi yangu, nataka kueleza habari ya maendeleo ya watu wangu. Wanajitambua, wanajua yale ya kufanya, wanajua fursa zilizopo. Kwa hiyo elimu yetu inatakiwa iendelee kupanuka. Ina maana serikali iendelee sio kujenga shule tu, lakini kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni bora. Wakati wa Mkapa kulikuwa na jitihada za kuboresha elimu, na ndio maana ametaja MEMKWA, elimu iboreshwe. Na kuna mara tatu ameongea marehemu Rais Mkapa, tuangalie elimu yetu upya. Nadhani wote mlisikia, tuiangalie, kuwe na forum ya kuangalia elimu upya, kwa kuwa maendeleo ya nchi hii yataletwa na elimu bora inayolenga. Hata tukisema kwamba sasa tumefikia uchumi wa kati, uchumi wa kati unatuelekeza wapi? Kwa hiyo elimu ndio itakayotafsiri yale ambayo sera ya nchi na mikakati.
Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa hapo, matunda ambayo wewe unayaona kutoka kwa Mheshimiwa Mkapa ni yapi?
Matunda ninayoyaona ni kwamba elimu imeboreshwa, maana kulikuwa na mkakati wa kuboresha elimu. Kwa hiyo hakuangalia tu wingi wa watu wanaokwenda kwenye shule, ameangalia kwamba elimu tunayoitoa ni elimu bora, ni elimu inayoboreshwa kufuatana na mahitaji ya nchi yetu na sera.
Na wanawake kwa ujumla wake,
Wanawake wengi tumeenda
mahali tulipo, ukiangalia Mkapa alipotutoa na hapa tulipo.
hapa tulipo, wanawake tuna sauti, wanawake tunajielewa, na sitaki kutaja katiba mpya manake sijui kama itakuwepo, lakini pale kulikuwa na ajenda zetu 12 zikachukuliwa 11. Hiyo ni kwamba tumeelewa tunataka kitu gani. Kwa hiyo tungependa serikali yetu nayo ituelewe ili twende pamoja, hasa wakichukulia kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wanawake. Kwa hiyo maendeleo ya nchi hii yanamtegemea mwanamke.
Asante sana. Dada Nancy.
Tunaendelea kuangalia mambo ambayo ameyafanya rais wetu mstaafu ambaye sasa hivi ni marehemu Benjamin Mkapa. Tunaendelea kumkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya. Nataka nizungumzie kidogo kwenye afya. Mkapa alisimamia sana kuhakikisha kwamba wanawake kwenye huduma mama na mtoto, huduma hiyo inakuwa katika mazingira mazuri ambayo yatafanya wazazi wawe katika mazingira mazuri, kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha, vitanda na watoto wasife. Na huduma hii ilikuwa ni bure upande wa huduma ya watoto. Ni tofauti na sasa hivi jamani. Sasa hivi huduma ndio imeboreshwa, lakini kuna malipo. Mimi ninajiuliza ni kwa nini kuna malipo, hakuna tena ile huduma ya bure. Kwa hiyo hili tunamkumbuka sana Mheshimiwa Mkapa. Yeye aliweza kulisimamia, wamama waliweza kupata hiyo huduma bure ya afya ya uzazi. Katika mambo mengine ambayo tutamkumbuka, nilikuwa ninaomba yani wananchi wote kwa pamoja tuungane kumuenzi kwa yale mema yote ambayo ameyafanya. Kwa kuhakikisha kwamba kuna hotuba mbalimbali ambazo alikuwa anazitoa kwenye vyombo vya habari, mfano hizo za rushwa, kujenga uchumi. Basi vipindi hivi tunaomba, yani sisi kama mtandao wa wanawake na katiba, vipindi hivi hivyo vinarushwa hewani kuendelea kumwenzi Mheshimiwa Rais Mkapa.
Mtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi utaendelea kumkumbuka daima mpendwa wetu Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa kwa misingi yake imara aliyoijenga, kwa kutengeneza mifumo thabiti, lakini kwa kutengeneza hata taasisi ambazo bado zinaendelea kufanya kazi mpaka saa hizi katika kutetea wananchi wanyonge na hususan wanawake. Tutaendelea kumkumbuka kwa hilo, kwa sababu uongozi na unapotaka mabadiliko ya kweli lazima uwe na mifumo, lazima uwe na taasisi, lakini kuwe na misingi mizuri ambaye yoyote atakapokuja, hata kama tunapata kiongozi laghai, tunapata kiongozi ambaye haeleweki, itampa naye wakati mgumu sana katika kuhakikisha anabadili. Sasa sisi wanawake wa mtandao wa Katiba, Uchaguzi na Uongozi tutaendelea kumkumbuka sana sana Mheshimiwa Mkapa kwa ile sera yake ya uwazi na ukweli.
Uwazi na ukweli, kwa maana ya kwamba vitu vilivyokuwa sirini viliwekwa wazi. Unapoongelea budget ilikuwa ni siri, lakini kipindi chake ilikuwa wazi. Kila mtu aliweza kuwa na access. Hata sisi asasi za kiraia tulipata nafasi ya kuchambua budget na kuweka input zetu. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo alivifanya. Kwa hiyo sisi tunajivunia na tutaendelea kumkumbuka daima. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Amen. Nawashukuruni sana na imani umeweza kufuatilia kwa undani kipindi chetu cha leo ambacho nimekuwa na wanawake kutoka katika mtandao wa wanawake na katiba, uchaguzi na uongozi, wakiwa wanatoa salamu zao za pole, salamu za kumkumbuka Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tatu, marehemu Benjamin William Mkapa. Yako mengi sana kama walivyosema, wangeweza kuyasema, muda hautoshi, lakini kwa hayo machache itoshe kusema kwamba Mheshimiwa Mkapa amechagiza kiasi kikubwa sana. Wanawake leo hii tunajivunia kuwa na makamu wa rais mwanamke, nafasi kubwa kabisa katika nchi yetu. Lakini pia tuna wanawake wengi wachapakazi, viongozi katika nafasi za uongozi, lakini vile vile tunaona katika sekta nyingine, afya, sasa hivi tunaona jinsi ambavyo serikali inawekeza, ni msingi ambao ulianzishwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Lakini tukija kwenye elimu, tunaona sasa hivi tuna elimu bure na ni hatua nzuri ya wasichana, watoto wa kike kupata elimu. Tukija kwenye uchumi, dada alisema vikoba sasa hivi vimewakomboa wanawake, lakini wanawake wanachakarika. Kwa hiyo ni kati ya mambo manne ambayo Mheshimiwa Mkapa aliyabeba kidedea katika kuwakumbatia wanawake wa Tanzania, kati ya yale mambo 12 ambayo walirudi nayo katika ule mkutano wa Beijing. Basi mimi ni kusihi tu uendelee kufuatilia Wanawake Live. Kumbuka ndio kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinakuletea masuala mbalimbali, harakati za ukombozi wa mwanamke na haki za wanawake hapa Tanzania. Endelea kufuatilia, tutaendelea kuwa pamoja na tunaendelea kuandalia vipindi vingine vingi vizuri ambavyo vinaendelea kutupa elimu, kutuelimisha na kutufahamisha mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii yetu. Mimi ni Joyce Kiria the Superwoman, mpaka wakati mwingine. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani. Vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.